Jitihada za kukabiliana na pombe haramu, Waziri wa Usalama ameipongeza Kamati ya Usalama katika Kaunti ya Migori kufuatia ripoti yake ambayo imepelekea kunaswa kwa magunia 3,000 ya bangi na kuzidisha operesheni dhidi ya pombe haramu. Aidha, Kindiki akizungumza katika kaunti ya Kisii aliwapongeza maafisa wa usalama katika kaunti hiyo, akionyesha azma yake ya kupiga vita pombe haramu hadi mwisho.
Huku vita dhidi ya pombe haramu ikiendelea nchini, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki katika ziara yake katika kaunti ya Kisii alidokeza kuwa washukiwa wapatao 95 katika kaunti hiyo ambao wanahusiana na biashara ya pombe haramu na baa zinazoendeshwa bila leseni wamekamatwa na wanafikishwa mahakamani. Kindiki hata hivyo alidokeza kuwa tangu vita hivi dhidi ya pombe haramu ianze mnamo Machi 7 mwaka huu, idadi ya uhalifu umepungua, akidokeza kuwa kuna uhusiano kati ya uraibu wa madawa ya kulevya na uhalifu.
Since we began the crackdown nationally on 7th of March, there has been a sharp decline on reported crime statistics across the country, meaning there is a link between the drug problem, the illicit alcohol problem, and crime levels. So we made good progress here in Kisii. About 95 suspects have been arrested and arraigned in court. We have also been able to seize poisonous drinks. We've also been able to destroy a number of illegal breweries. We've closed down a number without licenses. And also we have also closed down a number of premises that were selling alcoholic drinks with licenses, but operating within the prohibited proximity to learning institutions and other guidelines under national law. So that campaign is going on, and we've discussed how to upscale that war in the coming weeks. We'll be coming to check on it again in a very short period of time.
Kindiki pia alipongeza kamati ya usalama katika kaunti ya Migori mapema hii leo kufuatia ripoti ambayo ilipelekea kukamatwa kwa magunia 3,000 ya bangi na kushikwa kwa washukiwa 106. Aidha, Kindiki akizungumza katika kaunti ya Homa Bay alidokeza kuwa hatasusia kupiga vita pombe haramu na kuongeza kuwa wiki ijayo atawasilisha sheria bungeni ili kuhakikisha biashara haramu hususan ya pombe zinasitishwa. Hata hivyo, Kindiki akizungumza katika mazishi ya kamishna wa kaunti ya Lamu Ruiz Rono katika boma yake kaunti ya Kericho alidokeza kuwa leseni yeyote iliyokabiliwa kwa wale ambao wanaendesha biashara ya pombe na hazifuati sheria zilizopo katika uendeshaji wa biashara hiyo vitafungwa. Aidha, Kindiki aliongeza kuwa baa zilizopo karibu na mashule na zimepewa leseni na serikali ya kaunti pia zitafungwa.
You cannot license and issue licenses to bars and alcoholic outlets contrary to the provisions of the national law, which is the Alcoholic Drinks Control Act. Any license issued contrary to national law by virtue of our constitution, that license is null and void. Na wewe mwenye klabu, hata ukipewa karatasi na serikali ya kaunti ya kukubalia kuwa na bar nje ya shule, sisi national government tutakuja tufunge.
Martin Macharia, Look Up TV.